Yes, twende bana pale nchini Marekani ambapo msanii wa rap na hip hop nchini humo Young Thug ameibua mjadala mkubwa katika ziara yake ambayo amekuwa akitembelea mashule lakini familia zile ambazo zina uhitaji, si ndivyo? Sasa pale Young Thug alichokifanya anasema kuwa umaarufu ni bora kuliko pesa, kitu ambacho kimeibua mjadala kwa mashabiki wa muziki lakini vile vile na watu binafsi kawaida. Kwa upande wako unaona Young Thug yuko sawa kwa kile ambacho anakisema kuwa umaarufu ni bora kuliko pesa, lakini tunajua kwamba tayari ukishakuwa maarufu kuna possibility ya kupata michongo, si ndivyo? Ipo endorsement kwa wasanii and always we know kwamba unapokuwa una pesa, I mean unapokuwa una umaarufu tayari lazima kidogo matangazo, deals zinakuwa ni nyingi, alafu uaminifu na ulinzi unakuwa wa uhakika. Lakini vile vile utakumbuka yupo nchini Marekani kule kipande cha Atlanta kwa ajili ya kuibua vipaji kwa mwaka 2026 na unavyowataja malejendari wa muziki wa hip hop nchini Marekani ambao mara kadhaa wameendelea kusupport vipaji vya wasanii chipukizi. Of course huwezi kushindwa kumtaja Young Thug kuwa miongoni mwa watu ambao wameendelea kusupport hivyo, na tayari ameshaanza kutoa wasanii ambao tayari wameshaanza kupata ugali wao. Yupo Diamond na wasanii wengine kibao, lakini vile vile Mwamba ameendelea kufanya hivyo kuwa mfano bora wa kuigwa hapa Tanzania au East Africa. Kuna wasanii wetu ambao wanafanya hivyo kama wanavyofanya Young Thug na ni malejendari. Just imagine mtu anatenga muda wake, anatenga bajeti yake kuwa anaenda kuinua vipaji chaka tu chaka, na amefanikisha hivyo. Hiyo ndo issue kubwa. Sasa ninachokitaka hapo kwenye upande wa comment section, make sure kwamba unadondesha comment yako kitu ambacho Young Thug amekifanya kwa upande wa Tanzania malejendari. Kuna hicho anakifanya kwamba kuna muda atatenga vifaa vya shule kwa wanafunzi wenye uhitaji, lakini vile vile atatenga muda kwa ajili ya kuibua vipaji na gharama kibao ambazo ameendelea kufanya, kugawa vyakula kwa jamii ambazo zina uhitaji na hivyo. Mimi naitwa Ruge the Great, ukifollow nami nitakufollow back pia, and then kila kitu kitakuwa kamili gado kamili bie. Big time.
Fame is really the most important. If you famous, you're almost as important as the richest person in the world. So fame is like more so like the money for us. So fame is really the most important. It's very important. You gotta keep up with it. You gotta always make sure it lead you to the right room. You gotta know how to move. You gotta move totally different. You gotta move militant. So many things people don't know about fame that's like very important. You gotta know how to move. You gotta know how to be. Because you end up in like situations. I've ended up in situations.